Shenzo, kwa nini ulinibaka?
Lakini hayo si yalishapita. Mimi nilitegemea kwamba tutazungumzia kuhusiana na mwanetu ambaye anakuja, lakini hayo yanaingiliana vipi hapa?
Bado halijaisha hili, na kwa kuwa umekiri mwenyewe kwamba wewe ndio uliifanya, basi ndoto yangu ni kuona siku moja unahukumiwa kutokana na makosa ulionifanyia, na sifikiri kama kuna muda wa kupoteza. Ngoja nimuite Gozi. Gozi! Gozi! Kwa hiyo leo huendi kazini?
Jamani, sio wewe ulioniambia kwamba leo nisitoke kwenda kokote pale. Kwa baada ya kukubalia tena mimi nimekuwa mjinga.
Sawa, nilisema usiende kokote, lakini sijakwambia usiende kazini. Uache kunisingizia.
Kwa hiyo nitoke.
Ah, mimi sijasema uondoke.
Sasa mbona wewe hueleweki?
Yaani hapa kama utatoka basi uende kwa shangazi. Si unakumbuka alikuita? Kwa hiyo nenda uwahi kurudi mapema. Basi hamna kwenda popote leo.
Nakumbuka na naamini siku ya leo safari yangu itakuwa ni moja tu. Niende kukutana na shangazi, nimsikilize anataka kuniambia nini, lakini baada ya hapo sitakuwa na mtoko mwingine wowote. Leo nimedhamiria, nataka nibaki na wewe tu.
Kweli?
Kweli.
Au tutoka, si ndio?
Trust me, sitoenda sehemu yoyote, tabaki na wewe.
Mbona kama umekamia sana? Isije kawa uendi kokote ndo tena tena tena.
Nashukuru Mungu umelijua hilo.
Hapana, kama ndo hivyo ondoka tu. Yaani nenda, sitaki tena.
Bro. Ah, samani, naomba tuongee mara moja.
Nakuja wewe. Ngoja niongee nawe mara moja.
Sawa, usichelewe.
Sichelewi. Nakusikiliza.
Kaka, unajua nakumbuka mara ya kwanza wewe ndio ulikuwa unamkataa sana huyo mwanamke. Na ulikuwa unasema kwamba anakusingizia ujauzito ambao wewe hauhusiki nao. Lakini nashangaa sasa hivi wewe ndio unampenda huyo mwanamke. Yaani unamuoneshia mapenzi yale ya kweli na ya dhati. Yaani kila kukicha naona mapenzi moto moto, mapenzi yameshamiri, penzi paja tia ombea usutwe. Ah, hii imekaaje kaka hii?
Shenzo, unajua muda wote nakusikiliza na najaribu kuitafuta pointi yako. Ni kwamba umeniita, umeniambia kwamba unahitaji kuzungumza na mimi, lakini bado sijakuelewa unataka kumaanisha kitu gani labda.
Ah, kaka, unajua naona ni ujinga kumpenda mwanamke ambaye wewe amekusingizia kitu ambacho huhusiki nacho. Kwa hiyo mimi ninachokiona, ungekaa mbali na huyo mwanamke kaka, atakuletea shida.
Sasa huo ni ushauri, maoni, amri au ni kitu gani labda? Kwa sababu mimi nakumbuka kabla sijafanya maamuzi ya kumchukua huyo mwanamke na kuishi naye, wewe ulizungumza vitu vingi sana kuhusiana na huyo mwanamke na ulikuwa upande wake kutaka mimi nimsaidie. Kwa hiyo sielewi kimebadilika kitu gani tena mpaka sasa hivi unaniambia nikae mbali na huyo mwanamke.
Ni kweli mimi nilikuwa nasimamia kidete wewe ubaki na yule mwanamke, lakini lengo ilikuwa sio nyie mpendane. Lengo ilikuwa ni kukuepusha wewe na matatizo ambayo yatakukuta, kesi ya kubaka kaka. Sasa nashangaa sasa hivi ndugu yangu umechanganyikiwa na mapenzi, yaani mapenzi yanakuchanganya, umekuwa walu walu. Fungua akili kaka.
Sikiliza nikwambie kitu Shenzo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Najua ninachokipanga na ninachokiamua. By the way, hata kama usingenishauri, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua ninachokifanya ni kitu gani. Nilidhamiria kwa dhati kumsaidia yule mwanamke kwa sababu kama tatizo amelipata nyumbani kwangu, haijalishi nimefanya, sikufanya, ila kama hiyo hatia imenigusa basi sina budi, ni lazima niwajibike nayo. Sasa basi, mimi nimefikiria, nimeona njia sahihi ambayo itakayoniweka mimi huru, itakayonifanya mimi niweze kuwa na amani, ni kuikubali hii adhabu, ni kuikubali hii njia. Inawezekana mwanzo nilikuwa nafikiria ni mateso kuishi na mwanamke ambaye nisiyempenda, kulea ujauzito ambao sio wa kwangu. Lakini ili niweze kuipata amani, lazima nimpende huyo mwanamke hata kama simpendi. Kwa nimekubali kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, huyu mwanamke kwa sasa nampenda. Nimekubali kuwa naye. Nimekubali kulea kiumbe alichokuwa nacho tumboni. Lakini pia hata mtoto atakayezaliwa nitampenda. Kwa hiyo kama ulikuwa una wasiwasi ndugu yako labda nitakuwa nateseka, naishi maisha magumu kwa sababu ni mwanamke ambaye amenisingizia ujauzito, kuwa na amani. Na katika hili mimi sihitaji tena masuala ya ushauri ushauri, sijui kuambiwa hapa unakosea, sijui achana na wewe mwanamke, sitaki kusikia hicho kitu, kwa sababu nimeamua mwenyewe, nampenda na nitaishi naye. Hivyo na wewe unapaswa umuheshimu kama shemeji yako. Kwa sasa nimemridhia. Okay. Mimi naingia hivi, shangazi ameniita. Kama kutakuwa na mazungumzo zaidi basi tutaonana baadaye. Bye.
Ehe, kwani ilikuwaje mpaka imefikia hatua kuanza kumtafuta wakati na yule mtu mzima anajitambua?
Ni stori ndefu kidogo, japokuwa ni mambo ya kifamilia. Kuna tatizo lilitokea kidogo, akawa ameondoka nyumbani, ila imefikia hatua sasa anahitajika, mama anamhitaji sana, na ndio maana nimefikiria kuja kwako, kwa sababu kipindi naondoka kwenda chuo, wewe ndio ulikuwa karibu naye sana. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa na imani kwamba wewe ndio utakuwa njia ya kumpata.
Kwa kweli mimi sina cha kukusaidia kwa hapo, maana kwa sasa mimi sina ukaribu wowote na Tausi. Labda hapo ungemtafuta Maya, kwa sababu Maya yeye yupo karibu na Tausi, na imani ukimpata Maya na Tausi pia utakuwa ushampata.
Basi sawa, mimi nitajaribu kufanya hivyo, ila na wewe kwenye pitapita zako naomba ujaribu kumuulizia. Ikitokea umepata chochote, usisite kunipigia simu.
Sawa shogangu, usijali. Mimi nikisikia taarifa zake tu nitakujulisha. Si unajua tena mimi sipoi, kwa hiyo usijali.
Basi sawa kipenzi, mimi nikuache.
Shoga yangu, kwa umekuja hapa kwa ajili ya Tausi tu? Hata kusema tukae tupige stori, maana ni muda mrefu hatujaonana toka umeenda huko chuo.
Yaani kiukweli kipenzi, hata mimi nimekumisi. Yaani nimemisi sana kupiga stori na wewe. Ila kwa sasa hivi hiyo nguvu ya kukaa kupiga stori hata sina. Ila acha nimalizane kwanza na hili la Tausi, alafu nitatenga muda kwa ajili yako.
Haya bwana, wewe ukipata muda mie nipo, utakuja kunitembelea.
Basi haya, poa. Bye.
Haya.
Niache bana, mimi sitaki.
Sasa hutaki nini? Tumetoka huko kote tumefika hii sehemu tulivu. Na ukiangalia hapa hakuna mtu yeyote anayetuona. Mbona nifanyie hivyo Fina?
Bana wewe ongea hivi bila kunishika, ongea haraka haraka. Mimi nataka niende dukani, kutoka dukani niende kanisani.
Sasa kama ni swala la kuwahi, wewe utawahi tu. Ila naomba unisikilize hata dakika moja. Fina, mimi nimeshakwambia nakupenda. Na wewe unajua ni mara nyingi tu nakuwa nakufuatilia. Kwa nini hutaki kunielewa? Okay. Labda nikwambie sasa. Kwa sasa hivi ukikubali kuwa na mimi, nitakupatia kila kitu. Wewe jana si uliniambia una shida na 2000? Sasa mimi nitakuwa nakupatia hiyo hela kila unapohitaji. Na kitu kingine, kila unapotaka kwenda shule utakuwa unapitia pale ghetto. Mimi nitakuwa nakupatia 2000 unaenda nayo shuleni. Maana mimi hela sina uhakika wa kuchukua pale dukani. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa Fina. Eh?
Bana, mimi namuogopa mama, atanichapa. Hataki mimi nifanye mambo hayo.
Sasa mama yako atajuaje? Mama yako hawezi kujua, haya ni mambo ya asili, tutayafanya kwa asili. Na kukuthibitishia hilo. Shika hii. Huu ni kama utangulizi, alafu mambo mazuri yatafuata. Shika.
Wewe mpuzi wewe, usiokuwa na adabu. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi napambana na maisha ya mtoto wangu, wewe unakuja unasema mwana mtoto wangu vichakani. Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe mbwa wewe? Hivi unaweza kanikimbia mimi? Unanikimbia mimi mbwa? Nimesha kumaki sura yako na nitakuja mpaka nyumbani kwenu. Na usichokijua, huu ni moto wa petroli, haujakuwa hata siku moja. Mshenzi wa tabia wewe. Yaani mwanangu mimi usimame naye vichakani. Yaani umeshinda hata kumheshimisha. Fina mwanangu. Fina mwanangu. Yaani mimi mama yako nakupambania upate elimu bora, uwe na maisha yako baadaye, usome ujisimamie mwenyewe. Leo hii umebadilika, umekuwa kusimama vichakani na wanaume. Unajua ni jinsi gani umeniumiza? Unajua ni jinsi gani umeniumiza Fina? Wewe sitamalizana na wewe hapa. Twende tukamalizane nyumbani.
Sasa kitu gani kinachokufanya nicheke?
Yaani kinachonichekesha ni wewe. Yaani wewe na udalali wako wote, maneno yako yote ya kushawishi wateja mpaka wanapata vyumba, wateja sijui wananunua vitu. Wewe ukashindwa kumshawishi mwanamke akawe mwanamke wako. Kweli, yaani wewe kwa ushawishi wako navyokujua rafiki yangu, hata ukiuza mkojo unauzika. Nakwambia.
Mimi nilichokiona hapa, mimi na tumetofautiana uelewa. Mimi nazungumzia masuala ya mapenzi na wala sio masuala ya kazi. Unajua confidence unayokuwa nayo wakati unazungumzia kazi na ukiwa unazungumzia mapenzi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo acha mambo yako bwana. Wewe kama unanisaidia nisaidie.
Wewe tena udugu wangu, lazima nikusaidie na achaje kukusaidia kwa mfano. Yaani wewe weka kazi mezani, niambie anapatikana wapi, anaitwa nani, nianze kazi.
Mwanamke mwenyewe mimi nadhani utakuwa unamjua kwa sababu wala hakai mbali na hapa, anakaa hapo mtaani kwa mzee Ndevu. Na kuhusu jina lake anaitwa Tausi.
Tausi? Tausi huyu mtoto wa marehemu mzee Mwaipopo? Ah, hapana.
Hata sikushauri rafiki yangu. Yaani wewe umezurura kote hujaona wanawake wa maana na heshima zao, umemwona Tausi? Rafiki yangu, achana naye. Maana yule mwanamke ana maskendo ya kila aina, hata hawezi kukufaa.
Usichokielewa mimi naamini ujue tabia ni kama vazi tu ambalo linaweza kuvuka na kubadilika. Alafu mimi sitaki hata kuzungumzia hayo yalopita, yani sitaki kujali alikuwa na nani, alifanya mangapi, alikuwa ni malaya kiasi gani. Mimi sijaenda kwake kwa ajili ya kuhesabu sensa. Ila mimi nipo kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mapya na yenye misingi ya dhati kwake. Kwa hiyo hayo ya nyuma mimi sitaki kuyazungumzia kwa sasa. Mimi natamani kuanza mwanzo mpya mimi na yeye na kuanza safari nzuri ya mahusiano kati yetu. Tafadhali bwana, hebu usitaki kuzungumzia habari zilizopita wakati tunataka kuanza mwanzo mwingine.
Ndugu yangu, kwa usichokijua, mimi sio kwamba labda namzungumzia kwa ubaya au labda nataka kuzungumzia mambo yake ya nyuma, sijui ametembea na nani, katoka na nani, tabia zake za umalaya. Hapana. Ila mimi nilichokuwa nataka nikuambie ni hichi nilichokisikia kuhusu hili tukio lililotokea. Yule mwanamke amebakwa na aliyembaka sasa hivi anaishi naye, sijui kamloga, sijui kamfanya nini, mimi hata sielewi. Na mbaya zaidi, sasa hivi ana mimba ya huyo mwanaume aliyembaka, sasa hivi wako pika pakua. Si unanielewa? Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kumhangaikia mwanamke kama huyo? Na aibu yote iliyotokea mtaa mzima wanajua. Wewe tena unataka kumng'ang'ania, unamtaka huyo mwanamke tena, mimi kabisa unitume mimi? Aku mwenzangu, hiyo aibu siitaki.
Yaani hilo linawezekana vipi? Yaani mtu abakwe alafu aende kuishi na huyo mwanaume aliyembaka? Hilo kikweli mimi bado sijaliamini. Ila kwa kuwa umesema sawa, lakini bado nitalifanyia kazi. Nitafanya uchunguzi wangu alafu nijue nini kinachoendelea.
Haya sawa, mimi kikubwa nimesema tu ukweli, wala sijadanganya mtu wala sioni wivu kwa mtu. Haya, kwa heri, mimi na madeni yangu naenda kufuatilia.